Alexander TV for professional update.
Okay, kwa hiyo Spade ni ex wako au si?
Ya, Spade mimi ni ex wangu.
Mbona kama vile ukazima maneno yako?
Jamaa nini? Kazi ni afu ni mbea hata.
Sio kwamba ni mbea, tunataka tujue mashabiki wa Chocolate na Alexander TV, tunataka tufahamu ukweli ambao uko hapo umejificha behind you.
Kale ka Adija Kopa sasa hivi kana mtoto, sijui alimzaa na miaka 12, sijui ni 14, anaona amekua.
Allah.
Maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Huyu hapa na Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pichen. Leo tumetembelea location ya David Kizo na P-Boy, na leo tunakwenda kupiga mastori na Mrs Chocolate. Nadhani kwamba mnampata kabisa kutokea Alexander TV. So mara yake ya kwanza ameapia mara nyingi sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Si jambo.
Mishe vipi?
Ziko fresh.
Naona umewaka kabisa, unapendeza vya kutosha isee.
Asante.
Gharama yote shilingi ngapi hiyo?
Ah, jamani, yani hilo swali mimi sometimes linanishinda
Kwa nini nikushinde?
kwa sababu
Okay, sawa. Kizoboy ameshatengeneza yote, si ndio? Wewe umevaa tu, si ndio?
ya mimi nimevaa tu. Sasa sometimes kupiga hesabu ya mpaka sijui na nini na nini, maana hapa nimevalia ni vingi, na pochi na viatu, everything. Sasa kupiga yote hesabu kwa ujumla niwaambie ni kiasi kadhaa, hapana.
Yaani wewe kwenda naye kuchagua shopping ya hiyo nguo au sio?
Na mimi nilikuwa niko busy kidogo, kwa hiyo nguo aliniletea tu, vingine ninunua, alinipa na nikanunua mwenyewe.
Na kwa nini hakuhisi kama itaweza ikakuchea akikuja kuna nikupa nayo?
Ah, sasa inanichaje kwa sababu gani? Sasa ananijua. Anajua jinsi mwili wangu unafanana mimi.
Okay, pia tunakuona location kwa P-Boy na David Kizo. Nadhani kwamba mama la mama uko pale kwa sababu ya kuwakilisha. Pia umecheza kama video vixen mle ndani na baadhi ya wanawake tumeona wengi tu, lakini wewe uko tofauti na wenzako. Hiyo inakuwaje?
Ya, yani mimi siwezi nikawa sawa sawa na wale. Ya, mimi nimekuja tu kumpa kampani basi.
Umekuja kumpa company.
Ya, nimekuja kumpa kampani tu.
Hiyo company kwenye hiyo mwimbo umecheza kama nani? Hiyo company yako ile Nice Cup au vipi?
Mimi nilikuwepo tu. Kwa sidhani kama unaweza kuwa kuna maswali mengi mimi kuonekana kwenye video yake ni kawaida.
Yeah, ni kawaida.
Ya, maana hata nyewe wenyewe hamna dogo, nisingeonekana pia ingekuwa question mark. Sasa
Lakini tunajua wewe ni video vixen, tofauti na kuingia kwenye mahusiano wewe na David Kizo. Tulijua wewe ni video vixen, tukajua kwamba wewe ni mwigizaji, ya tena wewe ni model pia.
ya, mimi sehemu zote nalikava, sema video vixen nilicancel muda mrefu sana, siwaga sifanyi. Hey.
Vipi kuhusiana na hili vibe la ngoma hili la P-Boy featuring Kizoboy?
Ya, vibe ni kubwa, nyimbo ni nzuri. Nasubiri tu nione mapokezi yenu jamani.
Ila wewe unalichukuliaje wewe kama wewe mtu wa Kizoboy?
Ya, nyimbo ni nzuri, yani ni nzuri sana na hata mimi nimeipenda, sema ndio hivyo sikujaliwaga neema ya kucheza tu sijuaki.
Kwa hiyo unasema kwamba hujawahi kucheza.
Ah, mimi sidhani kama hata najua.
Mbona tumeona mnaseleketa seleketa mle ndani na Kizoboy, lakini naona wewe ni mkali.
Na
Ama umejaribu?
najaribu, sidhani kama naweza nikasema, siwezi nikasema kwamba najua alafu kesho kesho yake nakuja natoa nyimbo, uchezaji unakuwa hafifu tena maswali yanakuwa mengi, sio vizuri. Bora tunaweka vitu wazi.
Sije kamwaibisha baba la baba.
Ah, na mimi wala siwezi nikamwaibisha kwa kweli. Kwanza najiamini kiukweli. Haijalishi najua sijui, lazima ni focus.
Hivi mahusiano yenu nyie na Kizoboy unayaonaje kabisa?
Ni mahusiano ni mazuri, napenda kwa sababu Kizoboy ana kila vigezo ambavyo mimi napenda vya mwanaume ambao waga mimi namuhitaji. Ya, anavyo, japo wanaume wanatofautiana kama mlivyokuwa mfanani sura na nini, ya ko vingi vigezo anavyo vya wanaume ambao mimi waga napenda.
Ya, kuna mashabiki wana drop comment kwamba mahusiano yenu ni ya muda tu, yanaishia tu, soon tu hapa yanaisha.
Ah, mimi sijui niwaambie nini, lakini sio vizuri kuombea maendeleo ya wenzenu vibaya. Sio vizuri.
Una lipi la kuambia?
Waache hivyo, sio tabia nzuri. Ya, wenyewe sio Mungu. Mungu ndo kila kitu, kwa sababu hata mimi pia sikuwahi kuweka akilini labda naweza nikaja nikakutana na mtu kama Kizoboy. Kwa mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu, wasijiweke mbele sana.
E bana, kama unavyozidi kuona kabisa kutokea Alexander TV, full ma story exclusive tamu na Mrs Chocolate ya kwa muda mwingine tunaweza kusema nice couple ya Kizo Boy. Na leo tuko location tunazidi kupiga naye ma story mwingi kabisa, tunazidi kuupiga mwingi. So Mrs Chocolate, vipi kuhusiana na ratiba zako za kazi wewe mwenyewe kwanza, wewe behind wewe?
Ya ratiba zangu za kazi, mashabiki zangu wasijali, na ambao bado hawajawa mashabiki zangu pia nawaomba pia wawe mashabiki zangu, kwa sababu na mimi nina jambo langu na nina kazi ambazo nawaandalia zitakazoelimisha na kuwaburudisha pia, bila kusahau wenzangu masingomaza kama mimi, nawapenda sana na mimi nataka wanipende.
Okay. Pia Mrs Chocolate unafanya vizuri kabisa na uko vizuri. Na kwa nini kwenye nyimbo zako hujapenda kumshirikisha Baba la Baba David Kizo?
Toka nipendane na David Kizo sijawahi kufanya ngoma nikiwa naye, kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo nimeshazifanya tayari zimeshatoka. Sasa hivi nina ngoma moja ambayo nimeifanya na bosi wangu ndo ambaye amenishirikisha kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo hivi karibuni tu video itatoka. Baada ya hapo sasa ndo nitaanza mambo yangu binafsi mwenyewe. Yule pale ni mtu wangu wa karibu. Kwa kuanzia sasa vingi ambavyo mtakavyoviona lazima muone nashirikiana naye. Japo kila mtu ana mikakati yake ya kazi, lakini lazima tuwe tunashirikiana kinamna moja na nyingine.
Okay, kwa hiyo hakuna muda mrefu sisi kuona collaboration ya Mrs Chocolate na Mr. David Kizo.
Ya tutaiandaa na ipo hilo swala lipo mezani. Sema sijui suna kama japo sote ni kitu kimoja, ila mikakati inakuwa iko tofauti.
Busy unakuwa mwingi.
Ya yes, unaona kama hivi yuko busy sasa hivi anafanya na P-boy, mimi mwenyewe na mambo yangu na mimi nawafikiria naotengeneza. Kwa sio kwa kila jambo ndo mtazamo tuko pamoja, hapana. Ana mikakati yake na mimi nina mikakati yangu, japo ndo tuko pamoja. Hey.
Pia hilo ngoma lako ambalo unataka kulitoa ni la aina gani kwa mfano?
Ni nyimbo ambayo ni ya kawaida, inazungumzia masuala ya mahusiano. Kwa hiyo wale ambao wana mahusiano yao mazuri, kisikiliza ile pale inaleta feeling fulani. Yeah.
Yaani umeiandaa kabisa, yani kwa sababu special for Kizo Boy ama special kwa sababu ya mafans?
Ile pale inaweza ikawa special kwa ajili ya mafansi wangu, kwa sababu ile nyimbo nimeitoa kabla sijawa na Kizo Boy.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa na hisia ya Kizo Boy ndani yake.
Inakuwa ni unyama zaidi sana.
Unyama ni mwingi kwa kweli.
Okay. Okay, so nadhani kwamba tulibahatika kupiga mastori hapa Alexander TV na midada au ma video vixen, tunaweza tukasema madada ambao wana brand yao, wale wakina Honorina Queen, wakina Nandi. Nadhani kwamba hiyo interview ulikwenda kuifuatilia na ukasikia vizuri kabisa walivyokuchambua, walivyowachambua. Kwa wewe ile ulichukuliaje?
Kwanza ile ni comedy.
Serious comedy?
Ile exclusive ni comedy wallahi tena.
Why ni comedy?
Ya, kwa sababu kile walichokuwa wanakiongea pale hakifanani.
Kwa nini hakifanani?
Yaani hakifanani hata kidogo, hata kidogo. Yaani kile walichokuwa wanaongea hapo, unajua sasa hivi nakuwa nafanya hivi, yaani kama nimekasirika, unaona kama kuna jambo kidogo liko tofauti na mimi.
Okay.
Nikiangalia ile exclusive lazima nicheke. Yaani hiyo ni lazima.
Mbona unanifanya mimi nicheke? Kwa nini sasa? Sababu za msingi za kufanya ucheke ni nini?
Wameongea kitu ambacho kiko tofauti. Bora unaongea kitu ambacho kina uhalisia. Jambo la kwanza waliongelea kuhusiana na nguo niliyofanya nayo interview ile, kile kigauni changu, wakasema kwamba sisi nimevaa dera.
Yes. Okay.
Lile sio dera. Yaani waliniaibisha vya kutosha, kwa sababu
Na wakasema kwamba uende ukahitaji, yani kama unahitaji nguo watakupa nguo ya kufanya nayo exclusive.
kwanza hata yule alosema vile, ile nguo alokuwa amevaa ilikuwa imemvaa, alikuwa hajavaa. Yeah, ile nguo ilikuwa imemvaa na sio ya kwake. Hakubali kwanza, kwa sababu mtu nguo ikiwa ya mtu, sio kama mimi ya kwangu imenitight, imenishika vizuri size yangu, ile ilikuwa sio size yake.
Unyama. Yes.
Yeah, kwa ile nguo pia ilikuwa sio ya kwake. Sasa nataka nipeleke nikazime wapi na mimi? Na jambo la pili, waliniaibisha sana sana. Wameongeongea vitu ambavyo yaani wameniaibisha vya kutosha. Umeona? Wamezungumzia kwamba ile nguo nilikuwa nimevaa mimi ni dera. Lile sio dera. Haya, hawajui utofauti kati ya dera, kijora, gauni. Wanaweza wakasema mimi ile sio size yangu kivipi? Maana mtu aga anampenda mtu yule ambaye anaona anaendana naye. Sasa wewe unikosoe mimi, wewe kama nani? Kwamba wewe hata wewe mpenzi wako wewe yukoje?
Okay.
Ha? Eti Yaani hivyo tunaweza nikawaambia hivyo, hawawezi kunikosoa, nimechagua mwenyewe na wenyewe pia wale ambao wanaona ni wazuri kwa upande wao ndo wao. Kwa hivyo tu.
Okay. E bana, kama unavyoona kabisa tunazidi kutiririka na exclusive yetu tamu kabisa kutokea Alexander TV. Ni full vibe kabisa na Mrs Chocolate cup ya David Kizo. Uko nami ni Alex LK the King on microphone. Okay, so kuna swala lingine ambalo walizungumzia kwamba wewe unafanana na kibibi kizee, alafu wewe ni kama vile bibi David Kizo amekosea. Hiyo wewe unaichukuliaje?
Wallahi wa rasuli, yani ndio maana nakwambia hivi, ile pale ni comedy.
Okay.
Naweza nikauliza tu swali moja.
Okay.
Ni mimi ninachotaka mimi wanijibie hili swali ni mafansi wangu na watu wanaonifuatilia. Hivi je, mimi ni mzee kweli? Eti jamani, hebu tuongeni kwanza ukweli. Umeona, tuwekane wazi, sawa? Mimi waga sipendelei unafiki. Yeah, kwa sababu mwenyewe sio mnafiki. Nikitaka kukwambia kitu na kuchana kweli.
Okay.
Yaani kama ni hivi ni hivyo, hivyo hivyo ndo nitakavyosema, vilivyo. Siogopagi mtu wala simuogopi nani.
Yes.
Umeona, mimi waga sio mnafiki. Kwa hiyo jamani, wale mafansi wangu na marafiki zangu ninawapenda, wanaonipenda, tuwekane wazi. Hivi jamani, ni kweli mimi ni nafanania bibi kizee?
Yes, kama mnavyosikia Mrs Chocolate amesema kwamba kama anafanania mzee mnabidi kudrop comment yenu, na kama afananii basi mnaweza ukatoa comment ambayo inamhusu yeye kabisa. Mrs Chocolate, kuhusiana na wenyewe sasa, una lipi la kuambia wale ambao wanakuchambua hivi?
Nachotaka kuwaambia mimi watulie, kwa sababu kwanza ni wakosefu wa adabu. Hawana adabu hata kidogo, kwa sababu masuala yetu ya nanilii
Mahusiano au
masuala ya sanaa haya tunayoyafanya hayahusiani na mamangu walioko nyumbani, hayahusiani na mama yake Kizoboi ambaye ni mamangu mkwe, havihusiani. Kwa pale ambapo waliongea kwa sijui ende kwa mama yake, mama yake nani? Mama yangu mimi. Wewe ni umuongelee mamangu wewe kama nani? Kwanza wewe ni nini mbele yangu wewe mpaka umuongelee mamangu? Hilo jambo lilinikwaza sana, tena lilinikera. Afu hiyo tabia waiache. Umeona? Wasizoee kumvaa mtu asiyemjua. Umeona? Maisha bado ni marefu. Wana maisha marefu sana pale. Wangaliki ndo bado wanaanza. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo bado hawajakutana nayo. Vikwazo bado ni vingi katika maisha yao. Kwa wasifikiri labda wamemaliza ama hivi wanavyowekwa mbele ya kamera, wafikiri labda sijui ndo kitu gani. Ni mambo ya kawaida. Unapokuwa unaongea, hebu ongea kitu huku ukifikiria, je, wale wanaonisikiliza mimi watanichukuliaje kutokana na hichi ninachokiongea? Ama jamii pia inaonizunguka inanichukuliaje? Unajua kwanza baada ya haya maisha tulionayo hapa sasa hivi ya mbele ya kamera watu wanatutizama, kuna maisha mengine. Sawa, ya mazingira yetu hayo tunaishi huko. Kwa hiyo siwezi nikakaa hapa mimi kwa sababu niko mbele ya kamera ndio nione maisha nimeshamaliza. Hapana, nina maisha mengine, nina familia, nina marafiki nyumbani, nina mabesti, na wote pia wananitizama, wananichukulieje mimi? Kwa neno pia wanaliangalia. Wasio wanaongea ongea tu ili mradi ni kuongea, unataka useme umalize mambo yote. Hapana. Umeona? Mimi ninachotaka tu kuambia ni hicho. Wawe wanaangalia kitu wanachokisema. Kabla ya kusema kitu, fikiria kwanza moyoni nasema nini. Na wale ambao watakaonitizama watanichukulieje mimi? Hilo litakuwa ni jambo la msingi sana.
Yes.
Na jambo lingine ambalo napenda kusema, nataka nitoe wito kwa wazazi wetu nyumbani. Unajua mtoto jinsi unavyomlea ndo jinsi atakavyokuwa hivyo hivyo.
Okay.
Sisi wote ni wazazi. Mimi hapa ni mama.
Okay.
Sawa? Ni mama wa watoto wawili, na watoto wawili wa kike na wa kiume.
Watoto wangapi?
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi na mimi nimeshaanza kulea. Na mimi kabla ya kuanza mimi kulea, na mimi pia nililelewa vile vile. Umeona? Na kama ndo kama wenyewe. Kale ka Adija Kopa sasa hivi kana mtoto, sijui alimzaa na miaka 12, sijui ni 14, anaona amekua. Na kabla yeye kuzaa pia alilelewa, umeona. Na yule mtoto mmoja sio kitu, bado ana maisha mengine, atazaa mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita. Kwa hali ile anaionyesha yeye, anawafundisha nini hao wanne anaweza kesho? Kwa hiyo hiyo pia waiangalie wazazi wetu, yaani tujitahidi sana kuangalia watoto wetu kutokana na mazingira haya. Msilazimishe tu sijui shule, nendeni shule, sijui nendeni shule. Wengine shule hatuendagi.
Okay.
Tutaisha zetu mitaani huko, turudi nyumbani mama anajua nimeenda shule. Umeona? Lakini kitu kingine, elimu sio mpaka shule tu, hata mazingira yetu tunaoishi pia ni elimu. Umeona?
Na hata kutoka pia, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana kuna watu wengine ambao wamezaliwa hapa kwetu hawajawahi kwenda hata huko, waende wakaangalia watu wengine wanaishije.
Okay.
Hawajawahi, yani yeye anaishi ni hapa hapa. Sasa niambie huyu atakuwa na vingapi katika akili yake? Atakuwa anajua mambo mangapi kuhusiana na jamii za watu jinsi zinavyoishi.
Okay.
Umeona? Kwa hicho pia wazazi wetu wanatakiwa wanakiangalia. Mwe mnaenda kwanza kuangalia na huko watu wengine wanaishije. Umeona? Mwe mnajifunza, ni elimu pia, sio mpaka shule. Umeona? Maana hata Adija Kopa yule anajiita Adija Kopa pale anaimba imba vitu ambavyo hajui. Sijui kama hata sidhani hata kama alimaliza hata darasa la 7, sidhani. Sidhani. Umeona? Ni vile tu mdomo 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 mdomo, umejua wanaume juzi tu hapo wanataka kupanda watu kichwani. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri wazazi wetu ndio hicho. Umeona? Tuwe waangalifu sana na watoto. Maana vile unavyomlea mtoto wako ndo anavyokuwa hivyo hivyo. Umeona? Na hata hivyo pia siwezi nikalaumu wazazi wetu, hata sisi watoto pia tuna matatizo. Umeona? Lakini mimi naona tu, mimi nawaombea tu Mungu kama mama zao walivyoshindwa kuwalea na kuwatengeneza vizuri, dunia hii na walimwengu wanaowaona watawafundisha jinsi ya kuishi.
Okay, tutarajie lini David Kizo kusikilizia kwenye tumbo lako kama kuna mtu anacheza?
Bado.
Bado why?
Mimi sitaki kuzaa mtoto mwingine sasa hivi kwanza.
Kwa nini?
Jamani, mimi sio mnafiki, nilisema. Mimi waga naongea vitu kabisa kama vilivyo. Mimi sio mnafiki. Kwa sasa hivi kiukweli sijana mpango wa kuzaa mtoto, lakini si bado.
Na kama amehitaji.
Mimi sitaki kuzalia nyumbani, yani aka huko huko. Anataka tuendeleze, tuoane, maisha yaende, mamangu arizike.
Okay.
Yeah, maana mamangu ndo yupo, labda na bibi zangu, babangu mimi ameshafariki.
Kwa akipenda asikilizie mtoto kwenye tumbo lako, ina maana kwamba akuoe, au sio?
Yeah, natakiwa nioe.
Kwa mahusiano yenu hamwaminiani, au sio?
Hamna, tunaaminiana lakini sio kuzalia nyumbani, sio vizuri. Unajua mtoto mzuri ni yule ambaye anakuwa huko baba anamshikashika tumbo, mwanangu.
Yes, ndio vizuri, na yeye anamshika mtoto ndevu akishazaliwa,
So namzalia nyumbani na kuwa kuja kumuona na kakaa kwenye upeni wa nyumba wewe.
sio vizuri. Okay. So nadhani kwamba kuna kitu kingine ambacho kinazungumziwa sana mtaani na watu wanakidadisi sana. Why mapenzi ya Kizoboi na Mrs Chocolate na huku ana mtu mwingine? So zaidi sana wanazungumzia kwamba unatoka na Spedi. Hiyo ikoje?
Hapana.
Hautoki na Spedi?
Spedi mimi ni ex wangu. Spedi ni ex wangu. Lakini nisingependa tuyazungumzia hayo.
Mbona kama vile ex wako anakufanya unacheka sana zaidi sana kusikia neno kama Spedi afu unacheka zaidi sana. Ni nini sababu?
Nimefurahi tu. Nimefurahi sema hata hivyo. Waga sipendi kuongelea.
Ama wewe ni ndege mmoja ambao unapigwa kwenye majiwe mawili?
Mimi siko hivyo. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Mimi sio mwanamke wa kila mwanaume.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Spedi ni ex wako au si?
Yeah, Spedi mimi ni ex wangu.
Mbona kama vile ukazima neno yako?
Jamani. Nini? Sikazi ni afu ni mbea sana.
Sio kwamba ni mbea, tunataka tujue mashabiki wa Chocolate na Alexander TV, tunataka tufahamu ukweli ambao uko hapo umejificha behind you.
Hamna. Mimi sio mwanamke wa kila mwanaume.
Kigugumizi kimekupata.
Sawa? Hapana, sio kigugumizi. Mimi ninachokiongea ni kweli. Mwanzoni najua nimetanguliza mimi sio mnafiki.
Okay.
Sawa? Mimi waga nasema kitu kama kilivyo. Umeona? Sasa hivi mimi nipo na Kizoboi. Japo hapana.
Na Spedi pia.
Hapana. Jamani mimi sio mtu wa hivyo. Naombeni kwanza muelewe. Sawa? Mimi sio mwanamke wa kila mwanaume.
Okay.
Umeona? Na mimi sio malaya. Kwamba leo niko na Kizoboi, kesho niko kwa huyu, kesho niko kwa huyu, hapana.
Labda tabia zinakuwa zinakushinda ziko tofauti, sio umalaya unaofanya.
Hamna, ni si ile mtu ukiachana na mtu unakaa baadaye unataka mahusiano mengine, sioga ipo.
Yapo.
Ya kwa pale tumevyoona maisha yameishia hapo, tukapendana na huyu sio vibaya.
Kwa hiyo yeye anahitaji mahusiano na wewe sasa.
Nani?
Spedi.
Hapana.
Amekuona umenawili, Kizoboi ameshakutengeneza, lazima ahitaji tena.
Bwana, naombeni kwanza mniache. Mimi sitaki kumzungumzia yeye.
Lisemwalo lipo na kama alipo linakuja na lipo sasa hivi.
Sio kweli, sio kweli.
Kweli Chocolate?
Sio kweli bwana.
Sio kweli. Spedi wako.
Sio wa kwangu.
Ah, Kizzoboy.
Wa kwangu mimi ni Kizzoboy.
Okay. So nadhani kwamba tumeupiga mwingi kabisa na tunakwenda kumaliza exclusive yetu tamu. So una lipi la kumwambia mpenzi wako Kizzoboy, ex wako Spedi, afu mashabiki wako na mashabiki pia wa Alexander TV? Tuanze na Spedi.
Jamani mimi sitaki kumzungumzia. Mimi basi sipendi kumzungumzia.
Si tunamalizia kwanza kwa ex wako.
Nini? Sasa mimi nitamwambia nini? Sina cha kumwambia.
Una cha kumwambia? Ina maana kwamba upendo bado upo moyoni.
Upendo huo moyoni wapi na wakati mimi nipo ndo zangu na mtu wangu mwingine.
Kwa hiyo kwa mata amekujaa.
Sasa hivi na maisha yake. Hajanijaa, kila mtu na maisha yake.
Sasa kama ni ex wako una shida ya nini? Si ungemwambia tu kwamba nakutakia la heri nini na nini mpenzi nini au vipi?
Vya nini? Sasa nimtakie la heri liweje?
Basi mtakie kwanza Kizzoboy sasa.
Kizzoboy. Ya Kizzoboy mimi nampenda, nakupenda Kizzoboy, naomba utulie, sitaki uwe kila mwanamke wa kwako. Mimi waga sipendi mwanaume ambaye hatulii kila mwanamke wa kwake. Maradhi sasa hivi ni mengi. Kwa hiyo ukijitia wewe ndo wanawake wengi wallahi. Niweke tu wazi mbele mashabiki zangu tutashindwana. Sipendagi mwanaume ambaye hajatulia.
Okay, ndo hapo mlishindanaga na Spedi au si?
Hamna.
Kwa sababu nimechukulia hayo maneno.
Hamna, tulishindana kwa mambo mengine. Spedi ni mwanaume ambaye ametulia sana. Sema unajua hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Umeona, lakini sio mwanaume wa wanawake wengi, hamna. Tulishindana kwa mambo mengine.
Ni wa chocolate.
Jamani, naomba niache.
Na kuachaje sasa na tunaongea tu.
Mimi sitaki.
Wewe hutaki. Aisee mpenzi Spedi. Wewe hutaki kumzungumzia au si?
Sitaki kumzungumzia, naomba mniache.
Okay, kipendwa. Bana, anatoka na Spedi.
We, naomba uniache.
Kweli au si?
Hapana, hapana mwaya, hapana.
Hapana.
Msifuatane na huyu. Sikiliza.
Mimi nasema kitu ambacho kinazungumziwa na watu.
Wanazungumzia watu gani? Alikuwa ni ex wangu. Kwa hiyo ina maana kwanza mahusiano mimi na yeye yalikuwa ni mimi waga sinaga kawaida ya mahusiano yangu yakae public. Sema kwa sababu Kizzoboy mwenyewe ndo alipenda hivyo basi, lakini mimi waga sitakagi.
Okay.
Na kama ningekuwa ni wa hivyo basi nilivyokuwa na Spedi pia mngejua.
Okay.
Mimi mara nyingi yani aka sitakagi mimi shobo za watu wajue mambo yangu.
Okay. Sawa, neno la mwisho basi kwa mafans wako na mafans wa Alexander TV ili kumaliza exclusive yetu tamu.
Kwanza nawapenda sana. Pili, wasiache kufuatilia Alexander TV. Tatu, wanipende na mimi kama ninavyowapenda. Umeona, wanifuatilie mimi pia kwa kazi zangu. Nahitaji support yenu jamani. Nahitaji support yenu sana, tena sana sana sana. Na mambo yangu mengi ambao nimewaandalieni tu hivi soon mtakuwa mnayapata.
Okay.
Yeah.
Bwana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pichen. Siku hizo nakwambia waune wataki shobo na wana kabisa. Tunazidi kupiga mwingi lakini sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.